Yes, bana Mr. Bongo bahati mbaya, Young Dee, Young Dar es Salaam, paka rapa paka rasta, majina kibao. Young Dee ni miongoni mwa wasanii ambaye hivi karibuni ameingia na yeye of course kwenye ile orodha ya wale wasanii ambao wameshawahi kukopi na kupaste video au ameruhusu madirector wa copy na kupaste idea za msanii mwingine na kuziweka kwenye video zao. Tumeona kwenye video yake ya
Ya nani Feza Kesi ambaye yeye ndo alivuruga kabisa, yeye kabisa.
But anyway, kwenye video ya utani utani ya Young Dee kuna baadhi ya elements ambazo zimehamishwa kutoka kwenye video ya Green Light ya Pitibul kutoka mbele, na tumemhoji Young Dee kuhusiana na hili, right?
Ya kuanzia bendera, kuanzia wale wadodo walivyovaa, kuanzia magari na vitu kama hivyo hapo. So ni kama Young Dee, tuambie ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, ni wewe au ni director?
Ile video ni inahusu racing, mambo ya mashindano, unajua. Kwa hiyo huwezi kumweka mtu akafanya video ya racing alafu akavaa kama daktari. I mean, hata daktari kutaka kumchezesha character kuwa kama daktari lazima avae uniform za kidaktari. Kwa hiyo ni uniform za racing za mashindano. Kwa hiyo mtu akiona kwenye jicho la tofauti, kwangu mimi it doesn't make no sense, kwa sababu naona kama no man, mi target yangu ilikuwa kwamba nifanikiwe kutetea point yangu kwamba leo nashika namba moja kwenye mashindano racings, then idea yangu inavyoingia inakuwa ni mahala pake, ni unajua kwamba sijachukua kitu ambacho yani labda ingekuwa ni video inahusu swala la maaskari alafu nimewavalisha watu kama madaktari ingekuwa ni mbaya sana, lakini nimefanya kitu ambacho kinahusika na ile kitu. Nimefanya theme ya racing ime make sense. Wasioelewa mimi kwangu siwahitaji, kwa sababu hata kanisa lina Wakristo tu na waumini wake fulani. Sio kila mtu anaenda kwenye hilo kanisa, kila mtu ana waumini wake. It's free wewe kuweza kama changu mimi sio kizuri, unaruhusiwa kwenda kufanya kitu kingine. Sio lazima uamini kwenye kile ambacho nakiamini mimi. Sio kama kwenye upande wangu mimi niliowapata mimi wananitosha, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaipenda ile video ambao na nilichokifanya ni kizuri. Hao ndo ninaowahitaji mimi. So hao wengine kama ni nini, I'm slowly trying to like nijaribu kufikiria jinsi gani ya kuwafurahisha kila mtu, lakini ni kazi kwenye dunia kumfurahisha kila mtu.